Come, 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 come. Squeeze, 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 squeeze here, squeeze here. Squeeze. Kwa majina naitwa Constable wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Emmanuel Supalika kutoka mkoa wa Morogoro, kitengo cha elimu kwa umma. Tumekuwa na mwendelezo wa kutoa elimu katika maeneo yote ambayo tunatoa huduma kwa umma, kwa taasisi binafsi na za serikali, lakini pia tumekuwa tukiwalenga hasa watoto wa shule, kwa maana ya kwamba tunaamini pia katika mazingira yao wamechanganyika na watoto wa rika tofauti. Kwa hiyo ili isiweze kupelekea majanga ya moto kutokea, basi imekuwa ni muhimu sana wao kupatiwa elimu ya kufahamu namna ya kukabiliana na majanga ya moto pamoja na vifaa walivyokuwa navyo, kujua namna jinsi ya kuvitumia. Lakini pia tunaendeleza kufungua fire club au klabu za zimamoto kwenye mashule yote, na hii itaendelea mpaka kwenye vyuo vya kati hadi vyuo vikuu kwa maana ya uniform kwa upande wa vyuo. Tutafanya haya na kuhakikisha kwamba hizi klabu zinakuwa ni endelevu na zitaleta matokeo chanya zaidi na zaidi kwa jamii na kwa watoto pia, ili kuleta uelewa zaidi na kuweka mkazo katika kujikinga na kukabiliana dhidi ya majanga ya moto. Na kwa leo tumefika kwenye shule hii, ni sio mwanzo tu, bali utakuwa ni mwendelezo na tutafika sehemu nyingine kwa ajili ya kuendelea kuwapatia watoto hawa na watu wa rika tofauti tofauti namna ya kujua na kukabiliana na majanga ya moto. Lakini kwenye shule sasa tunaendelea na mwendelezo wa Fire Club, na hii tutaendelea nayo mpaka tutakapofikia kusema sasa uelewa umekuwa ni mkubwa, lakini na hatutaishia hapo, zitakuwa ni endelevu kwa sababu vizazi vinazidi kuongezeka ili tulete matokeo chanya kwenye jamii ya hapo baadaye.
Tumefikiwa na wageni kutoka Jeshi la Zimamoto ambao wamekuja kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ni kujitambulisha kwetu, lakini pia kutufikia kielimu. Tunashukuru kwamba wametuelimisha namna ya kutoa huduma ya kwanza kwa mgonjwa ambaye amepatwa na ajali ya moto. Wameweza kutoa mafunzo kwa wanafunzi wote wa kuanzia darasa la awali mpaka darasa la tano, lakini pia wametoa mafunzo kwa wafanyakazi wote, walimu na wasio walimu, kwa vitendo, lakini pia kwa njia ya theory. Na wote tumeelewa vizuri, tumenufaika vizuri namna ya kumhudumia mgonjwa aliyepata majeraha ya moto katika hatua zote tatu muhimu. Lakini pia wametufundisha aina za mioto na zaidi wametupa maelekezo kwamba baada ya kutoa huduma ya kwanza tunawajibika kumpeleka mgonjwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Na jambo lingine kubwa zaidi ambalo ni zuri na la kufurahisha, wametutembelea kwa lengo la kuanzisha klabu ya Fire Club. Kwa hiyo sisi tutakuwa ni wadau na wataendelea kututembelea hatua kwa hatua kutupatia mafunzo stahiki na kuangalia tunaendeleaje. Lengo ni kumjenga mtoto aweze kupata elimu ya kutosha na kupambana na majanga ya moto.
My name is Xavier Silas, and I'm here to introduce myself. Today we learned about fire training and a little bit how to save life in first aid. There's four different degrees. There's a first degree, a 40 degree, a 100 degree, and there's a fourth degree. But there is a fire club. If you want to join a fire club to learn how to save a life, ask you.